Nasi tumefurahia kujiunga pamoja nanyi jioni hii. Wakati Tekla officials wenu walipokuja ofisi ya mheshimiwa na wakasema kwamba mnakuwa na kikundi na wangependa pia sisi tukuje tuwasalimie, tunashukuru, na hilo ni jambo ambalo tunalichukulia kwa umuhimu sana. Mimi ninaitwa Samuel Okero, nafanya ofisi ya mheshimiwa, tunakuwa na yeye, tunatembea na yeye, lakini pia ni mkaaji wa hapa. Niko na boma hapa chini Kilas, lakini pia kwa wakati huu nakaa hapa Hill, lakini kwangu ni hapa chini karibu na mzee anaitwa Simiyu, kuna nyumba iko pale. Jina Gifted Hands, nilikuwa nauliza Tekla kama mbona mlilichagua, kwa sababu kuna kitabu kimeandikwa kinaitwa Gifted Hands na kimeandikwa na neurosurgeon, yani daktari mkubwa kabisa wa hospitali ya kupasua watu mambo ya ubongo. Is a renowned neurosurgeon na alisimama kura za Marekani kama president. Lakini unapoangalia historia ya huyu, utaenda kuangalia tu. Benny Carson alilelewa na mama peke yake, yaani ni watoto wale ambao wamelelewa na mama, na maisha yake yalikuwa ni maisha magumu, lakini kutokea ugumu ule amekuja kuwa mtu wa kutajika, mtu ambaye alifanya the first brain tumor surgery in America. Kwa hivyo Gifted Hands niliposikia niliona ni kama ni watu ambao wako wamejipanga vizuri na wako na maono ya kufanya vitu kubwa, na hiyo ndio ninaamini itaweza kufanyika, na tunaomba kwamba Mungu awasaidie, mkianza tu kidogo hivi, mchukue mwelekeo huo wa Benny Carson wa kufanya jambo kubwa katika Nakuru Town West hii, katika hapa kwetu Ingobor ama Kenya mzima. Mheshimiwa vile ambavyo amesema, ni wakati ambao tunaona ya kwamba tuweze kuwa na mabadiliko katika sehemu hii, na uongozi mahali popote kama huu unapeanwa na watu. Kama kwa hii kikundi ulijichagua chama, si walikuja wakakaa wakaangalia wakasema, kwa pesa huyu ataweza tusaidia, kwa kuwa chairlady huyu ataweza tusaidia, kwa kuwa hii huyu ataweza tusaidia. Na usipowapeleka vile wanataka, utaona tena hii kikundi imeitana, ule mama atasema mimi kwa kuangalia kwangu naona kama Tekla hatupeleki vizuri, situbadilishe. Mnasema yenyewe tangu apate kazi apatikani, naenda nje ama amekuwa na shughuli zingine, sasa tutafute mwenye atatusaidia. Kuna kitu ambayo huwa watu wanaangalia. Kwa hivyo tunaangalia kwamba Kapkures hii pande hii kwetu tumeweza kuachwa nyuma sana. Ukitembea kwingine katika hii constituency watu wameendelea, lakini hapa si barabara, si security, hakuna hospitali, vitu nyingi. Na hizi vitu watu wanapata kulingana na kiongozi ambaye wako na yeye. Kwa hivyo tunaona kwamba tunapojaribu huyu kiongozi ambaye ni jirani yetu hapa, hata yeye si ataibika akiona anapita hapa mahali ambapo mvua ikinyesha pande hii, kwanza hapa hii mtaro penye iliwekwa, watu huwa wanapita aje kama unatembea mguu? Si inabidi tu utembee. Maana hakuna, huwezi kanyaga huku, huwezi kanyaga huku, utapita tu ndani. Tutamuuliza mbona kuko hivyo, hata yeye ataibika, watu watapitaje wageni wake mahali kama hapo. Lakini akiwa ako London ama ako huku chini, hatajua shida zetu. Kwa hivyo tunaomba kwamba jinsi ambavyo amesema, mambo ya empowerment, mambo ya kufuatilia elimu ya watoto wetu, elimu ndio inayotusaidia. Mahali ambapo utafika wewe, mtoto atakupeleka, na mtoto huyu lazima tumwangalie kuanzia saa hii mapema. Huwezi ngoja mtu aende secondary ndio ujue mambo yake. Venye tu wanaanza wakiwa wadogo hivi, hivyo ndio tunawawekea msingi ambao unafaa, na mengine ambayo mtasema yeye atajibu. Tunaamini kwamba kwa uwezo wa Mungu Wakati utakapofika, ule kiongozi ambaye anaona anatufaa atatupatia, lakini sisi kama binadamu lazima tuchukue jukumu, utoke nje, waambie watu venye unahitaji, nao wakusikize. Kwa hivyo kwa hii chama tunashukuru kwa yale ambayo mnafanya, kwa sababu ni njia moja ya kuleta watu pamoja, ni njia moja ya kuweza kuinuana, na kwa njia hiyo unapata kwamba familia nyingi zimeendelea, na wamama ndio wametufanya sisi tumeendelea kwa maboma zetu. Mimi sijui vikombe zinanunuliwa namna gani, lakini ninapoenda na wageni wangu naona vitu mpya mpya zikiletwa kwa meza. Nashangaa hii ilikuja lini, mpaka watoto wanauliza, "Mami, hii ni yetu?" Si unaona? Lakini yeye amepima, ameangalia huku mbele, kwa sababu ya kukaa hapa na kupeana mawaidha. Asante sana na mbarikiwe.